Poa. Sasa kuna maswali mawili matatu hapa brother. Huyu anaitwa B-Boy Official 6 anauliza unafanya nini ili kujiongezea kipato kando na muziki?
Cha kwanza muziki una kipato kingi. Unaelewa bwana? Na huhitaji kudivert akili yako kwenda kuanza kuuza viatu wakati muziki bado unakutengenezea kipato ambacho sio kingi sana, lakini tunaweza kusema kwa maana kwamba mpaka sasa hivi alhamdulillah, na tunaendelea kufanya hii shughuli kwa maana kwamba kwanza inahitaji focus na concentration nyingi. Sababu kila ninavyoamka asubuhi na kufanya mazoezi ya kuimba wimbo wote mpya, uwe wangu au mtu mwingine, naboresha hii kazi yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni mwanamuziki 100%, ingawa sometimes we do other deals zinapotokea, lakini focus yangu zaidi ipo katika muziki. And it is a good business.
Sawa.
Invest.
Hiyo ndo kitu ambayo ipo. Kuna jamaa anaitwa Homan Nkwama anauliza kwa nini ulituonyesha movie alafu katuacha? Yes.
Bwana, cha kwanza tuliingia kwenye hiyo tasnia kwa na respect sana. Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa filamu za ndani na nje ya mipaka.
Sasa.
Lakini kikubwa kilichoshindikana kuendelea, tunaendelea taratibu taratibu, lakini mgongano wa ratiba. Unajua production ya filamu, mimi nawaheshimu sana waigizaji. Production ya filamu ni sio jambo la mchezo wala sio jambo la masihara, sio ile product ambayo mtu kakaa sebleni anaiona mara ya mwisho. Ile mara ya mwisho amekaa, oh, wow, alicheza vizuri. Ile ni 0 ya 0.000 asilimia ya shughuli yote iliyofanyika.
Sasa.
Umenisoma bwana, ni swala la muda, lakini tunaamini uko mbeleni atakuwepo mengi, na ndio maana sasa hivi pia sisi tuna production yetu inaitwa Legacy Pictures. Kwa hiyo tuna vifaa na kila kitu, inshallah tutafanya kwa version zetu tena za kubadilisha upepo.
Inshallah tuseme hivyo. Lakini pia Nkwama anauliza swali la pili akisema kwamba kuna siri gani ya baadhi ya wasanii kushindwa kumaintain njia waliochagua na kuamua kufanya vitu vingine tofauti na ambavyo wao wameweza kufanya, kujiongezea kipato kwa kupiga show ambazo ziko wazi na kufanya vitu ambavyo vinaonekana, na matokeo yake wamekuwa ni watu wa kupiga mizinga na kwenye interview nyingi kuongeza sifuri. Tena sio kupiga mizinga, maana kupiga mizinga sisi fans wao
Fans wao.
na kujiongezea sifuri. Najua, akasema najua Banana anataka kukwepa swali hilo, lakini mwambie atusaidie sisi kwa sababu kama mimi ni msanii mchanga, kwa nahitaji kupata mawazo kutoka kwake ili niweze kujua game iko vipi.
Sitokwepa. Inafanya hiyo bwana, hilo swali kwanza, swali zuri sana. Ni swali zuri sana. Iko hivi. Na nafikiri hilo swali pia linamjibu ile swali wa nyuma yake ambao nilivyolijibu, kwa maana muziki ni kazi. Umaarufu ni bahati. Kufanikiwa tena katika muziki, hiyo ni bahati ya upendeleo.
Sasa.
Soma bana. Kwa hiyo muziki ni kazi. Kuna wanamuziki wengi, watu wengi hamwajui,
Sasa.
wanaishi maisha mazuri sana na standard life kuliko wanamuziki wengi ambao watu wengi tunawajua. Hiyo Tanzania hapa.
Hapa hapa.
Hii nchi ya Mama Kizimkazi.
Na ninakubali
Hapa hapa.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo. Hapa hapa hiyo ipo yani. Yaani sio story, na kwa ushahidi na washikaji zangu hao. Umeelewa? Wako Masaki, Oysterbay, wapi na huwajui, hujawahi kuwaona.
Kabisa.
Hata ukimwangalia followers wake 7, likes zake 0. Umenisoma bwana?
Of course.
Kwa hiyo wapo watu, lakini wao ni wafanyakazi wa muziki. Na ni wanamuziki, madirector wa muziki, wanaandaa muziki, wanawaitikia wanamuziki, wanasafiri dunia nzima hii.
Sasa.
Maana kufanya muziki. Sasa ukianza kuchukulia muziki kwamba niwe maarufu, yani fame for fame, maana yake unajichimbia tu kaburi lako la mapema. Kwa sababu like wewe utakuwa maarufu. Halafu ukishakuwa maarufu mfumo wako wa maisha unaharibika.
Sasa.
Umekaa ndani una buku tano, huna mtu wa kumtuma. Kibanda cha pili ukichungulia dirishani kwako ukiangalia Mama Jose pale anapika wali na marage na nyama na ndizi fulani kizuri kimetulia na kimchicha kwa mbali. Buku mbili. Ila wewe sasa kwa sababu na umaarufu wako huwezi kuvuka barabara kwa sababu huna mtu wa kumtuma, simu yako haina vocha, haina lolote, mali ununue vocha.
Au ukatoka ukale, lakini huwezi kwa sababu wewe umechukulia kwamba ile kazi ni umaarufu. Sasa hapo lazima utumie vocha, uingie kwenye bando, utafute engo kwenye kichumba chako ujipige, yeah, at home. You see, unaanza kufeli. Sasa sisi wengine Mungu alichotusaidia ni kitu kimoja kwamba hii ni kazi. Bwana soma.
Mm.
Sio muda wote tunafanya kazi tunazozipenda katika hii muziki, kwa maana kwamba like sisi tunaenda kwenye vijiji vijiji kabisa.
Sawa sawa. Mm.
Umenisoma bwana? Tunaenda kupiga sometime, tunapiga kwenye mazingira magumu, harsh environments kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Kuna sehemu hapa sawa, okay, najivunia nikishuka hapo kwenye ngazi everybody knows me, lakini kuna sehemu kaka, unafika hapa Bongo hii, wakati mimi naamini ni maarufu kabisa kila kona ya nchi hii, lakini nafika sehemu, huyu ndo nani naye sasa?
Mm. Bongo hii. Mm.
Okay, inafumuka ngoma yake naanza, anaimba nyimbo za watu hivi, wewe Zela man, I'm Zela guy. Hii zoba, it's me, mama yangu, subutu.
Yes. Mm.
Hizo ni changamoto, lakini tunaziface, tunafanya hizo kazi. Sasa mwisho wake leo utakusanya hapa kiasi, utakusanya pale kiasi, utakusanya hapo kiasi, so, bila kushusha yule utu wako, lakini unakusanya pale, unakusanya, at the end of the day you get something.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hivi unakuta wasanii wengi, hasa generation mpya, yeye ni umaarufu, just wanna be famous and mzigo uko mezani ambao reasonable kabisa kwa muda reasonable kabisa, unasema siwezi kufanya, so level zangu utakumbuka.
Mm.
Yeah, so like cha msingi kwamba naheshimu kazi na nafanya kazi kama kazi, na katika maisha pia nimejifunza kitu kimoja, sio lazima ulaumu, unaelewa?
Mm.
Unamlaumu nani? Huwezi kumlaumu binadamu mwenzako, na kumlaumu Mwenyezi Mungu hiyo ni dhambi.
Sawa. Hiyo kitu umeisema kwamba mtu anajua wimbo wako lakini wewe hakujui.
Hakujui hiyo.
Hiyo kitu imetokea majuzi kati. Sisi tulisafiri tukaenda Dodoma majuzi. Mwezi wa kwanza tulikuwa tunafanya show na Bushoke.
Yeah.
Wakati tunafanya show na Bushoke, pale tulipokuwa kuna watu wakawa hawamjui Bushoke.
Na Dodoma.
Ni Dodoma ambao Bushoke kila Jumanne Juma ngapi ana show na anapiga sehemu zote Dodoma.
Na yuko pale ndo master kabisa.
Kawa anapiga pale show. Kwa hiyo wakati tunapiga interview wale, huyu kwani ndo nani? Ndio Bushoke. Bushoke afahamu. Lakini wakati tumekaa na Bushoke tunapiga story, tumemaliza kipindi, sio kuimba tu.
Akaimba.
Yaani alikuwa kwenye PC akaplay Usiende Mbali ya Bushoke na Juliana.
Nani ame play?
Yule dada ambaye alikuwa anasema huyu ni nani? Yaani mtu aliyemuulizia ndo anapiga ngoma yake.
Ah.
Kwa hiyo Bushoke aliposikia ile ngoma akasema, akamwita dada, njoo bwana tupige picha bwana. Akapiga pale picha, afu akamwambia ule wimbo uko unasikiliza mimi naupenda, hebu urudie. Mimi yani siwezi kulala bila huo wimbo kuusikiliza. Nani kaimba? Mimi napenda tu. Basi. Baadaye ndo akamwambia unajua ndo aliyeimba. Yule dada arudi apige picha mara mbili mbili tena.
Yeah, ikabidi ile.
Kwa hiyo unaposema kwamba hapa Bongo na watu hawafahamu baadhi ya watu ni kweli.
Yeah. Afu na uwezo kuamini sasa, na hicho ndio kitu kinacholeta kama awali nilichokuambia. Hiyo inaleta sasa homa ya wanajeshi walioipata baada ya vita. Ndio hiyo sasa kwamba unakuwa unakaa unaweweseka sasa, aliki wale hawa wananifanya makusudi, ananidharau, unapigana. Unachukuliaje?
Kwa sababu niko hivi.
Unalijua mimi? Wewe hujui. Mimi nawajuaga. Sasa hiyo ni na ndio maana unaona hata hizi show zingine za ku revive ma legends kwa katika mtindo wa ma live performance appearances ni jambo zuri na jambo kubwa, kwa sababu linamkumbusha pia mtu nafasi yake.
Yes. Sawa. Mm.
When you go on that stage, you get there, unakuta audience imekubali, inashangilia, inafurahishwa na wewe. Kuna kitu fulani ina trigger, hata kama ile my last performance na ya Bongo Flava Honors, na, like, kuna vitu vingine trigger like wow, yes, yani yeah, yani shangwe afu Unyamwezi show kabambe, yani sio tu shangwe afu yani perform mwenyewe ni kabambe.
Mm. Mm. Yes. Ndio na shangwe lile hapo.
Kwa hiyo inakuwa yani kwa yeah.
Wewe kumbushe ile show. Ile buti inaitwaje hivi?
Bwana kuchekeshe, ngoja nikupe story moja ile buti. Bana, ile buti je nilinunua afu nikawa niko nayo.
Mm.
Sasa ile buti ni size yangu na tena
Mbele kule lakini ulichukua. Au hapa hapa nyuma.
Ah, hapa ile huwezi kuamini. Alafu huwezi kuamini buti imenunua Dodoma, huwezi kuamini.
Basi haya bwana.
Ah, kabisa, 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 kabisa. Imenunua Dodoma.
Eh.
Kwa hiyo yani nilivyoivaa ile buti, a brand new boot, yani ni brand new boot, yani Kinyamwezi Balenciaga ya kizazi.
Mm.
Sasa kitu kimoja ambacho sikuikiangalia, matio ile buti kuna muda inaanza kuuma kwenye mfupa wa mguu wa juu. Sasa wakati show imekubali ule ngoma ikakaza. Nikamwambia mpige gitaa yangu, bwana bwana, sasa tulibeba viatu vingine tubadilishe, kama ile faza maneno vurugi, tuendelee tu bado muda kidogo. Kwa hiyo lakini hivi sasa angalia, hivi ni vitu ambavyo tumekuja kujifunza baadaye katika music, kuongezea mbwembe. Of course, nimekuwa katika mambo ya fashion na nini nini na muziki kwa vizazi, lakini tumeanza tena kujifunza vitu vingine, kuvaa mabuti yaliyozidi size nini, mambo ya shaji zangu bado nawataja tena WP.
Sasa. Kali sana hii. Kama baba ubaya hii.
Baba ubaya ile.
Fresh. Sasa kuna jamaa anauliza hivi, ule wimbo ambao ni Señorita, uliimba Kihispaniola ule.
Yo. Yeah. Senora, señorita, yeah.
Ile ilikuwa ni ile idea anaweza ya wimbo ulitoa wapi?
Kama nilivyokuambia mimi niko inspired na muziki aina nyingi. Kuanzia kina Carlos Santana, kina wengi, nasikiza muziki mingi mingi, yani mpaka kuja kusikiza nasikia kina Tupac, kina DMX, ni muziki aina nyingi. Kwa hiyo like muziki pia ambao ulini inspire sana kufanya muziki ambao ukinisikiliza hata mimi nikiwa kwenye ndinga au nikiwa home nikiwa ninasikiliza muziki, huwa napenda hii Brazilian music, Spanish music, charanga hizo umenisoma bwana.
Okay.
Utakuwa unasikiza Africano. Ni muziki unaonivutia zaidi.
Sawa.
Nasikia Marc Anthony. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo pia ni utamaduni ambao kidogo unanivutia. Cuban music napenda hivyo sana. Kwa like na ni story idea ilivyokuja kutunga nyimbo, sababu kuna kijana wangu mmoja alishawahi kupata girlfriend wa kizungu.
Sawa sawa.
Hakuwa Mspanish, alikuwa lugha nyingi, kabila nyingine, lakini walishindwa kuelewana lugha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilini inspire. Sasa nikasema sasa lazima ni lugha gani ambayo siwezi ili nivae husika sasa niimbe kama mimi. Sema hapa Kispanyola. Na yule aliongea pale mwanzo ni Mspanyola kabisa.
Msipeniona mwenyewe.
Introduction ile wanaona kwa kwando ile
Umetoa wapi ile banana? Mbona tuvuruga sana brother.
hatari, you know?
Tuvuruga sana na muziki wako.
Ano
Tupe break kidogo hapa kati.
senora senora. Cha msingi ni kwamba like kujaribu kuvaa tuhusika wa creativity na the whole idea ya kufanya art na uwasilishaji.
Sawa. Safi. Swali jingine nasema kwamba kuna mzee mmoja anakukubali sana kwenye ngoma zako, lakini alikuwa anapenda sana kusikia ukiimba wala ukionjo cha Pressure, na anataka kujua ilikuwaje mkakutana na Hafsa Kazinja, kwa sababu Kazinja anasema bwana, ukiachilia ngoma ambayo umepiga naye hakwenda sana tofauti na ambavyo waliamini, lakini you know.
Mimi kuimba siimbi bado. No. Hiyo mimi naikataa. Kati ya wasanii wa kike ambao waliwahi kufanya vizuri sana wakaingia mpaka kufikia level za malegendary wa hii Bongo Flava ni my sister Hafsa. So kwa kweli, na wala hatuwezi kupotosha jamii kwa namna yoyote kusema kwamba hakufanya vizuri. Hiyo tu ni watu wanajaribu kulizungumzia hilo jambo tofauti. Hafsa alifanya vizuri sana, alifikia level zote za mafanikio ya mwanamuziki mwimbaji wa kike wa kizazi kipya kwa wakati wake.
Yes.
Sasa kuhusu kuendelea zaidi na muziki, hilo ni kitu kingine, sababu hata Mtoni kuna kina Mark Morrison walipiga one hit, Bitano vya Mark wakajikataa.
Kajikataa.
Ni mifumo ya muziki, mifumo ya maisha, mifumo ya watu waliokuzunguka, lakini for her she did it well. Sasa na idea ya kufanya naye hiyo nyimbo katika swali la msingi ni kwamba wao walini approach kwa sababu by then bendi yangu ndio ilikuwa inafanya pale THT, na yeye alikuwepo pale THT, lakini alikuwa upande wa jikoni. Kwa Mangu Stino, respect teacher Mangu, akanichukua pale kwenye mazoezi, akaniambia bwana mzazi, kuna kipaji kingine huku jikoni.
Sawa sawa.
Tukaenda tukamkuta Hafsa Kazinja jikoni pale, anaimba vizuri, anaimba perfect. Tukaenda kwa Allen Mapigo, kama vile nikwambia, tulikuwa tunafanya muziki wa love. Yeah. Hajulikani, ana hit yoyote, hajawahi kurekodi popote.
Hii nimemsikia na ninaamini kwenye kile anachokifanya, twenzetu.
Yeah, alichokifanya tukaenda tukafanya, tukarekodi pale basi.
Sawa.
Na tumetoka pale tunaondoka, Big Boss anaingia mlangoni anakuambia bana, hii ni hit. Kitu kitu. So it was like that. Lakini alifanya wakati wake na yeah, we are in touch sometimes na ameokoka pia. So.
Sasa hivi.
Yeah.
Au sababu pengine hata akaachana na hivyo vitu.
Yeah, of course, yeah.
Sema kwamba havijawa wazi kwa watu wengi wakajua. Unajua mtu anafanya vitu vyake.
Yeah, of course. Au ukishaamua kuwa private na life bwana, kwa sababu sometimes kama ninavyokuambia umaarufu ni gharama sana. Sasa kama ukiamua hutaki kuishi maisha ya umaarufu, utayapotezea tu, utaona.
Kumbuka hii ni Bongo Project na leo hii tuko na Banana Zorro, muziki ya muziki, muziki ni mwingi anakwambia. Mtoto wa nguli wa muziki hapa nchini Tanzania. Mimi ni Bavuga JR na endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Bongo Project YouTube channel yetu. Hapo utaweza kuona vipindi kemkem, lakini pia njoo kwenye upande wa mitandao yetu ya kijamii. Jina ni moja, tuandika bongo_project halafu tuambie una nini kuhusiana na kipindi hiki, iwe ni ushauri, maoni ama lolote ambalo ungependa kushare nasi, nasi tutaweza kukujibu na kulifanyia kazi swala lako. Mimi ni Bavuga JR. Brother, katika kumalizia malizia,
Yeah, when.
muziki wetu umekuwa na vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaenda kusema ni heshima kubwa kwa kila mtu ambaye anafanya kitu ni kupata tuzo ya kila anachokifanya. Kwa namna moja ama nyingine ni heshima.
Yeah.
Tunataka tuongelee kidogo hili swala la tuzo kwa hapa nchini.
Yeah.
Banana ana tuzo ngapi mpaka sasa kutoka ndani na nje ya nchi?
Pop Idol winner of all time, the best of all time.
Nje. All time hiyo.
Mwimbaji wakati wote. Alright.
Sawa.
Na zote kwa moja nilizozishinda nasema ni the best male vocalist of all generations, wa vizazi vyote. Yaani kwamba tunaanza vizazi vya nyuma yangu mpaka vizazi vya kati na vijavyo. Kwa hiyo like hiyo tuzo pia nazo kibongobongo zimekuwa ni biashara za watu wengine, na mimi sasa hivi sipendi sana kutangaza biashara za watu wengine, lakini nafikiri kibongobongo nimeshashinda level kubwa ya tuzo zote za kutosha, na sasa hivi focus yetu zaidi ipo kujaribu kushinda tuzo nyingi zaidi kimataifa, na ni hiyo ndo misingi na focus ambayo tumeendelea kuwa tuko nayo.
Sawa. Okay.
Lakini kibongobongo hakuna umaarufu ambao watu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kumekuwa na malalamiko juu ya tuzo za hapa nyumbani.
Yeah.
Nyinyi ni wadau wakubwa sana wa moja kwa moja kwenye swala hilo la tuzo. Maoni yako ama mchango, tatizo liko wapi na nini kifanyike ili kuweza kurekebishwa hivyo kitu?
Yeah. Unajua kwenye tuzo za kibongo, kwanza hongera mamlaka hasa BASATA sasa hivi walivyo take over, mabadiliko yamezidi kuwa makubwa, na tunaamini ya mwaka huu itakuwa kubwa zaidi kwa sababu wadau wengine kama Paramount nani wameingia, itakuwa kubwa zaidi.
Okay. Sasa.
Yaani cha msingi kwa hizo academy sio wanazozifanya za wachaguaji tuzo, wasijaribu kuwa fair.
Ndio.
Tuzo hazitaki kuwa fair au kuwa favor some artists, kwa maana kwamba kwa sababu unajua mimi Banana ni labda naongea sana kwenye mitandao, kesho nitakusungumzia vibaya. Kwa hiyo unakinitafutia katuzo kokote kamoja ka usiku huo kakuondoka nako. Sasa hiyo ndio inakuwa ni shida, kwa sababu like unashangaa the best R&B album fulani, best R&B single anashinda mwingine. Sasa wewe unakuja na best album, the best R&B album wakati una best R&B single. Kwa maana yake wanachokifanya kwa miaka ya nyuma kilichokuwa kinatokea, of course mimi nimeshinda sana hizo tuzo.
Sasa.
Za kwangu zilikuwa za ukweli, zilikuwa vizuri, hazina shida. Lakini kilicholeta malalamiko ni hiyo kwamba sio lazima kila usiku kila mtu maarufu anayekuja pale au maarufu zaidi aondoke na tuzo. Yaani kwa sababu huyu ana impact atasema vibaya.
Sasa.
No. Sasa hiyo ilikuwa kidogo inaleta shida. Cha msingi like kama mtu ana deserve kushinda tuzo zote siku moja, mpeni.
Sawa. Mpeni.
Ana deserve kushinda moja, mpeni. Na umaarufu wake mwaka huu hajatikisa, atulie pale na suti yake, aende nyumbani fresh, akapiga ngumi ukuta, aseme bwana fresh tu, mwakani nitapambana.
Mpeni. Mwache. Sawa.
Sasa like cha msingi ni hicho, yani kwamba tusisaidiane, kwa sababu unaona pia mimi legendary pale Banana Zorro nimefika pale nimekula suti yangu kali, sasa mzazi naye kafika kapendeza vile.
Anarudi mikono mitupu.
Hapana, tukose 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 tena kama hivi, alafu tukishinda baadaye tunakuwa na speech.
Mtende matengeze.
Maana unajua tukifika pale tunakuwa na speech zetu.
Unakuwa ushajiandaa mazoezi kwenye kioo like yeah, thank you ladies and gentlemen, I appreciate it. So kwa vitu kama hivyo. Kwa cha msingi ni kwamba kuwa real, wanaostahili wapewe, wasiostahili kwa mwaka huo watastahili mwakani, ili yani iwe kama chachu ya kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Na pia maana siku hizi unajua pia media hizi nyingi zina ushabikia wasanii fulani.
Zina utimu wenyewe wanaita.
Timu, tuache mambo hayo kwamba like msanii wako hajashindwa, hajashinda, fresh tu, atashinda mwakani.
Sawa sawa.
Haiwezekani kwa kipindi chake cha maisha atashinda tuzo kila mwaka. Sasa haiwezekani.
Sio kweli.
So like in the reality is the reality of life.
Sasa hivi tuko na watoto wangapi bro?
I have three beautiful kids.
Okay.
Yeah.
Shemeji yupo.
Randy, Jermaine na Malaika. Yeah.
Okay, watatu.
Mama, yes.
41 tunasherekea hivi punde.
Yeah, inshallah.
Na shemeji yuko nyumbani katulia kule.
Shatumbe. Yeah, inshallah, inshallah.
Uko na mzee Zahiri, unaishi naye mzee Zahiri au mwacha peke yake kwake?
I don't know, Mzee Zorro yuko nyumbani kwake. Yeah, yuko nyumbani kwake.
Okay.
Ana mji wake, yes, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaenda kumcheki mara moja moja.
Legend. Yeah, mara nyingi.
Yes, Komando atajichunga mwenyewe.
Yeah.
Safi. Pengine kuna kitu ambacho wengi hatukifahamu kwako na wewe ungependa kutuambia.
Ah, kuona mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho watu wengi wakifahamu hiki kibaki hivyo hivyo.
Eh?
Ah, the main thing kwamba sisi tuna kitu kimoja hiki nakirudia sana, kwa maana kwamba like mashabiki wa muziki, ma artist, hasa ma artist, sisi ambao tuko katika stage karibuni kila weekend tunaona vitu vya tofauti. Artist akikaa nyumbani anaamini ana mashabiki wake wake peke yake, lakini sisi ambao tuko kwenye mastage kila siku, wale mashabiki ni waongo, kwa sababu mimi naona wanacheza nyimbo za watu wote. Yaani hiyo wakati mnapambana huku mnagombana mnatukanana, msinijibie mashabiki wangu, wale mashabiki wenu wote ni waongo, kwa sababu wanacheza nyimbo za watu wote. Tukiwa kwenye maklabu, kwa sababu sisi hatuzuii kwenda club, we go clubbing every time we want, whenever. Yani one go club, I go to club. Kwa hiyo so like huku mtaani watu wanacheza madude yote.
Bado dude kali mtu anaruka nalo tu.
Yaani watu wanaruka nalo, wala sio kwamba eti kwa sababu mimi na ngoma zangu mashabiki fulani hizi hawatocheza, wanacheza za huyo, wanacheza na zako vile vile.
Piga dundo anaruka nalo.
Alafu kuna muda DJ anazichanganya zinakuwa moja.
Na hujui wala nini.
Hatuna habari.
Na watu washapale.
Kwa lakini cha msingi hongera kwa ma-artist wote wa Bongo Flava, especially new generation, kwa kuzidi kupambana kufungua milango ya kimataifa, kushirikiana na wasanii wengine wa kimataifa.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi kwenye show zako, biashara ya muziki, ushawahi kutapeliwa?
Tapeliwa?
Either na promoters, either na ni ngumu.
Ah, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Yaani kutapeli ni ngumu kwa sababu mifumo.
Ah, okay.
Umeelewa? Mifumo, kwa sababu wakati ule ninaanza mwanzo mwanzo, okay, nilikuwa mwenyewe, lakini ilikuwa watu walikuwa waaminifu.
Ah.
Katikati nikaingia na Smooth Vibe. Sasa Smooth Vibe bingwa unamtapeli vipi?
Unatapeli vipi?
Kwa hiyo utaenda peleka ile ofisini, mimi hilo iko changu nitakutana nacho, nitakutana na changu tu pale.
Wewe unaondoka na chako fresh.
Labda kama ofisi ilipiga chake, hiyo iko ni kitu kingine, lakini mimi kile changu nilikikutana nacho.
Fresh. Kwa
Sasa kwa huku mbeleni sasa, of course hizo changamoto huwa zinakaribia, lakini ni ngumu kuzifikia kwa sababu mifumo kama hivyo nilivyokuambia, mifumo ya kibenki, umeelewa, mifumo ya kwamba sitoke nyumbani mpaka mzigo uwe tayari.
Naziruka. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na sio kwamba tunawasumbua mapromota kwa ajili hiyo, lakini ni safety, kwa sababu hatuwezi kufika. Mimi hapa nafika na timu ya watu 10, 15, tuanze tena kutafutana hapa sasa, sio vizuri. Yasha majaribio yashakujaribiwa, lakini ndio maana sasa kuna mifumo. Asante mifumo.
Okay. Kuna baadhi ya mashabiki kama watatu hivi ambao wametutumia message wakitaka tumuongelee kidogo marehemu dada yetu kwenye upande wa sanaa ya muziki, kwamba hatukubahatika kufanya naye kazi kama hivi unavyo, lakini wewe unaweza ukatuambia walau hata kwa kifupi sana, kwenye muziki Maunda alikuwa ni mtu aina gani?
Yeah. Marehemu my sister, actually unajua nimeanza kujifunza kuita hiyo marehemu my sister na kama wiki sasa hivi. Nilikuwa ni ngumu sana kuikubali hiyo.
Sasa.
Na Nilikuwa hata nikifika kwenye mazingira yangu ya kazi lazima tuambie ma DJ and everybody like don't play a song, sababu ilikuwa zikipigwa hizo nyimbo na labda natakiwa niende kwenye stage, ilikuwa inaita sintofahamu automatic.
Ngoma zake. Move tofauti sana.
Mimi nikitokea tu inakuja sura ya Faza, inakuja sura ya Mau, yani lazima utaona hivyo vitu kwamba like ah, wow, jamani, see that.
Sawa sawa.
Na tunaendelea kuomboleza msiba wake kama umetokea jana, kwa sababu like mimi nasafiri sana ndani na nje ya nchi, lakini everywhere you go utakutana na watu kila wiki they're crying for death today.
Sababu yake. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana sometimes hata kujichanganya kwenye mazingira ya watu. Kwa hiyo Mau was lovely na aliamua kuishi maisha yake private. Umeona? Good mother for kids, she was there. Alikubali kuachana na mambo yote ya fame and music sometime, kwamba Mungu alivyokuwa ajabu sasa. The moment alivyofikiria kwamba like let me get back to music, ndo akamchukua. Lakini for all that time like okay, talking to her, ukimwongea naye kuhusu mambo ya muziki, always atakwambia tu like yeah. Umeona? Utamlazimisha kwamba utamtumia dereva nyumbani kuja naye kwenye show hivyo, yani kwamba like kwamba sasa mwenyewe unaona kwamba like
Anakuja tu kwa heshima ya brother, heshima hivyo.
yeah, kwa maana kwamba sasa sababu anajua kwamba like mimi nikitaka uje kwenye show utakuja tu. I send people tutakukidnap. Yeah, kwa mzee wetu tunamkidnap, kuna mtu kwamba like alikuwa yuko vizuri kwamba hataki kwenda kwenye show. Tunamkidnap like yeah, twende. Sijajiandaa, twende, suti chukua huku, twende. So hivyo kwa sababu sometimes tunaona kwamba like lazima sometimes mtu afanye kazi, lakini tunaenda kumwombea kwa aliko. She was lovely and yeah.
Sawa sawa.
Alifanya muda wake na akaacha alama yake duniani.
Kubwa sana.
Yeah, kubwa sana.
Sababu jamaa bado yakuwa anaendelea kusema kwamba mpaka sasa ukiangalia, ukisikiliza radios usiku haziwezi kupita siku mbili mfululizo bila kupigwa nyimbo za Maunda Zorro.
Of course, of course.
So jambo ambalo kwa 85% mimi nakubaliana naye.
Yeah, that's you, yeah.
Wewe ni kaka mkubwa.
Yeah.
Umeanza muziki kabla ya 98. Ila 98 ulianza kusikika huko tofauti tofauti.
Ah, 98 bwana. 97 niko darasa la saba, wewe ilikuwa sipo.
Sawa kaya. Uko unafanya hivyo, muziki ulikuwa ni wa nyumbani.
Yeah.
Mpaka sasa hivi upo kwenye game. Una vitu vingi sana umejifunza, vitu vingi sana umeona na kuvisikia, umeviishi pia.
Yeah.
Tutumie tu kama dakika moja hivi kuambia wadogo zako nini kinatakiwa kwenye muziki ili waweze kusimama.
All right. Cha kwanza jifunze. Jifunze hii fani mawili kitaaluma, kwa sababu sasa hivi imekuwa rahisi kidogo, vyuo vipo vingi vya muziki, kwa sababu generation hii inayoendelea kuja na dunia inavyozidi kuwa na utandawazi na teknolojia na kila kitu, kwamba sasa hivi hata ukifika studio record label atakwambia ah, mimi naimba, unaimba, okay, unajua kupiga kinanda kidogo. Sasa wewe tayari tusha kudisqualify kwamba like wewe una maajabu. Kwa vyuo viko vingi, kibongobongo talent shows zipo vingi, ziko vyuoni, ziko mtaani. Hizi ni platform. Sio lazima sasa hivi ukae getini kwa msanii ulisubiri gari lake likitoka ulikimbilia dirishani ugonge na kibaji. Ah, no. Kuna platforms nyingi. Tumia hizo fursa kwenda mbele. Na cha pili, na ambacho cha msingi, discipline ya kazi. Hiyo discipline yako ya kuishi ni that's your business. Lakini discipline ya kazi, miiko ya kazi, kujifunza kazi, kujituma katika kazi.
Sawa sawa.
That's it, man. Be there on time. Sababu cheki zingine zinatokaga kwa muda na wakati.
Sawa sawa.
Yeah. Then you'll be a big star, inshallah.
Okay, shukrani. Mmesikia alichokisema kaka mkubwa. Segment ya mwisho mimi nakuacha nayo brother. Hii ni wewe sasa tuambie. Segment hii inaitwa Mdondoshe.
Dondosha mfano, ngoja nipige fundo, mbona inanitisha?
So mdondoshe kutoka hii. Mdondoshe ni segment ambayo tunataka kusikia wewe unatamani msanii gani tufanye naye interview ijayo. Msanii yoyote ambaye wewe unamfahamu, lakini pia unapomtaja yule msanii utupe some story ya kitu ambacho kilimtokea ambacho kwako either ni kizuri sana au ni kibaya.
All right. Okay.
Msanii ambaye ningependa mfanye naye interview au tawataja,
Okay.
sio mmoja, au sio mwafanyie kwa pamoja.
Ni sawa tu.
Alright, mfanye na Q Chillah.
Q Chillah.
Yeah, Q Chillah is a good guy.
Sawa sawa.
Ni mshikaji wangu sana. Ni kati ya watu wako controversial sana. Like, na watu wengi wananiulizaga swali, kwa nini Q Chillah ni rafiki yako? Kwa sababu tunaishi mifumo miwili ya maisha tofauti sana.
Tofauti.
Lakini Q Chillah ni rafiki yangu kwa sababu I'm a good listener. Q Chillah ana vitu vingi vya kuzungumza, like ideas, complaints. Complaints hivi ameweza kupunguza akiwa na mimi, kwa sababu nimeweza kumwambia punguza complain. Yaani tukiwa pamoja hata hiyo mnaweza mkakaa hapa mkapiga picha, bwana tupige picha kidogo, akaanza complain.
Na mleta vitu vingi pia.
So nabeba, hebu punguza basi. Kwa kwangu mimi kidogo complain is so like the guy kwa sababu ana energy, anaweza kuzungumza vizuri, ana ufahamu mkubwa. Good. And can I have TID? Yes, TID is energetic guy. Guy. Ana charisma yake. Ana namna yake. Anakuja kama rockstar, anakuja kama hip hop artist, anakuja kama Bobby Brown, anakuja vitu vingi. Kwa hiyo good artist. And you can have who else? You can have Chidi Benz too. It's nice.
Sasa.
Yeah, Chidi Benz is nice. Ufahamu wake mkubwa sana, kama tungeweza kupima IQ ya maartist,
Right.
IQ yake ni kubwa sana, ufahamu, ana philosophy kubwa na yeah.
Sasa.
Afu wanangu ambao huwezi huwa tuna roll sana mara nyingi, so I vote for my people. Yeah.
Okay, shukrani sana. Kwa hiyo tuna Q Chillah, tuna Tid, tuna Chid Benz. Hao watu watatu miongoni mwa watu ambao hata Banana anatamani aone tunaongea nao kwenye meza ya Bongo Project.
Tena itapendeza sana mkiongea nao kwa pamoja. I love that. That'd be the massive show. Like you got all them pam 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 pam.
Tumechukua hiyo na tunaona namna gani tunaweza tukaifanyia kazi pia.
Yeah, kabisa na mataa mengi. Yeah, that would be amazing.
Yes. Shukrani sana brother.
Yo.
Mezani tuko na hii mizigo hapa. Mmoja itabidi Banana aondoke nao.
Kwa ndo yote kwani?
Yeah. Hasa Benzi au TID atakosa moja.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo yoyote ile unaweza ukachagua ukachukua. Sub size ni moja, zote zinalingana hizo.
Kwa nini nichague?
Tutakupatia moja. Okay.
Bana chuma ikiwa hapo sio?
Yes. Hiyo ni shukrani. Tunaomba upokee kwa sababu hatuna kikubwa zaidi brother.
Yep. Yeah. I don't know.
Lakini tatu.
This is huge. Eh bana, na one word kwanza, hongereni sana Bongo Project.
Shukrani sana.
Nimependa sana the way mna convey your interviews na mna present, kwa sababu ni kitu kizuri.
Kwa niaba. Yes. Shukrani sana.
Unajua ni jambo zuri unapofanya mazungumzo kama haya friendly way, na hata zile captions zenu mnavyoweka, mnavyokuwa mnatangaza ziko kirafiki na zipo kisahihi, sio kiuchonganishi.
Naam. Naam. Shukrani sana.
So yeah, Bongo Project, it's the way to go, baby.
Kwa niaba ya timu tunashukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Project.
All right. Hello, asante sana kwa kuendelea kutazama Bongo Project. Oh yeah. Naitwa Banana Zorro. Oh yeah. Endelea kufuatilia mahojiano yetu na wanamuziki na watu mashuhuri katika channel zetu mbalimbali. Oh yeah. Bongo Project.